Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametuwezesha na ametuchagua katika wengi kuweza kuhudhuria katika jilsa ili kuweza kusikiliza machache katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala atatuwezesha kuweza kuyazungumza. Maudhu ya muhadhara au unwani ya muhadhara inazungumzia min asbabi kathrati at-talaq fi al-mujtami', miongoni mwa sababu za kukithiri kwa talaka katika jamii tuliyokuwa nayo, na hasatan tunaizungumzia jamii ya Kiislamu ambao tuna mafunzo kupitia katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, lakini pia mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa inakuwaje tunapoingia katika ibada ya ndoa au katika jambo la ndoa, watu hawadumu ndani ya ndoa zao? Yanatokea ya kutokea na hatimaye ndoa nyingi zinakuwa ni zenye kuvunjika. Sababu gani au ni mambo gani yanayopelekea kuweza kukithiri, kwa maana ya kuzidi kwa talaka kwa wanandoa? Lakini kabla sijaingia kuanza kutaja sababu moja baada ya nyingine, nitapenda kutanguliza maneno ya wanawachuoni yafuatayo. Wanasema wanawachuoni, inna min idhami hadha ad-din annahu shara'a az-ziwaja min ajli binai mujtami'in muslimin, kwamba hakika katika ubora na utukufu wa dini yetu hii ya Kiislamu, ubora wa kipekee ambao haupatikani katika dini nyingine, bali ni ubora na utukufu wa kipekee unaopatikana ndani ya dini yetu ya Uislamu, ni kile kitendo cha Allah tabaraka wa taala au ni kile kitendo cha dini yetu ya Kiislamu, sharaa ziwaj, kuweka sheria ya jambo la kuoana, kwa maana mume na mke wasiishi kama wanyama. Pale ambapo kijana amefikia katika umri wa baligh na akajiona ya kwamba sasa ninahitaji kuwa na mwenza, kadhalika binti baada ya kufikia katika umri wa baligh na kujiona kwamba hivi sasa ninahitaji kuwa na mwenzangu, hawachukuani kama wanyama wakaishi tu, hapana, bali katika utukufu wa kipekee na ubora wa kipekee ambao Uislamu umesababisha ubora huo ni kitendo cha Allah tabaraka wa taala kufanya sheria jambo la ndoa, na lengo kubwa ni kwa sababu au kwa ajili ya kujenga mujtami wa Kiislamu, yani kujenga umma wa Kiislamu, kujenga jamii ya Kiislamu, jamii ambayo inatambulika na Allah tabaraka wa taala, tena katika misingi iliyosalimika, kwa maana ikawekea utaratibu, Uislamu ukaweka utaratibu, Allah tabaraka wa taala akaweka utaratibu watu ili waweze kuishi kwa pamoja baina ya mke na mume, ni lazima liwepo jambo la ndoa ambalo litawakusanya, jambo ambalo ndani yake lina misingi iliyo salama, Misingi ambayo anaitambua Allah tabaraka wa taala, bali ameifundisha na kuielekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wakaendelea wanawachuoni kusema wa amara bil muasharati bil ma'ruf. Lakini pia Uislamu, bali Allah tabaraka wa taala baada ya kuweka utaratibu wa ndoa baina ya mume pamoja na mwanamke, pia Allah akaamrisha kwa wale ambao wameingia katika maisha ya ndoa bil muasharati bil ma'ruf, wapate kuishi kwa wema, kwa maana maisha yao ya ndoa yawe ni maisha yaliyo mema, maisha ya kuhurumiana, maisha ya kila mmoja kumtambua mwenzie ni nani, baina zaujain, kati ya hawa wanandoa wawili. Lakini pia maa tahammuli kulli tarafin ma yastati'u an yatahammalahu, sambamba na kila mmoja baina ya hawa wanandoa wawili, kwa maana ya mume na mke, kila mmoja awe ni mwenye kuvumilia, kumvumilia mwenzie kwa kadiri vile ambavyo ataweza kuvumilia au vile atakavyowezeshwa na Allah tabaraka wa taala kuweza kumvumilia mwenzie. Min naqasati alhayati min at-tarafi al-akhir, kutokana na yale mapungufu, yale matatizo ambayo yanaweza yakawa ni yenye kujitokeza katika maisha kutoka katika upande mmojawapo. Kwa maana matatizo ambayo ima yatajitokeza kwa upande wa mwanamume, basi mke aweze kuwa ni mstahamilivu, aweze kumvumilia mume wake kutokana na hayo yatakayojitokeza. Kadhalika matatizo yatakayojitokeza kwa upande wa mwanamke, mwanamume awe tayari kuweza kustahimili na kuweza kuvumilia kwa kadiri atakavyowezeshwa na Allah tabaraka wa taala kuweza kumvumilia mwenzie, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekutana katika ukubwa wao. Kila mmoja amezaliwa katika upande wake, lakini pia amelelewa katika upande wake, na hatimaye baada ya kuwa watu wazima, baada ya kukua, wakaja wakakutana na kuunganisha maisha kwa pamoja. Kwa hiyo kila mmoja anazo tabia ambazo hazifanani na mwenzie, kwa sababu kila mmoja amelelewa kivyake. Kwa hiyo inapaswa hawa wanandoa waweze kustahimiliana, waweze kuvumiliana kwa matatizo mbalimbali na mapungufu mbalimbali ambayo yatajitokeza. Na hili Allah tabaraka wa taala akalieleza ndani ya Qur'ani katika Suratu Nisa aya 19, Allah tabaraka wa taala aliposema waashiruhunna bilma'ruf, kwamba ishini na hao wanawake ambao mmewaoa, waashiruhunna bilma'ruf, muishi nao kwa wema katika maisha mtakayokuwa mnaishi, hakikisha ya kwamba mnaishi nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, na ikiwa mmewachukia au ikatokea nyinyi kuwachukia, kwa sababu miongoni mwa asbabi ambazo zitapatikana ndani ya maisha yenu ya ndoa, mnapaswa kustahimiliana, mnapaswa kuvumiliana au mnapaswa kuwavumilia, mnapaswa muendelee kuishi nao kwa wema. Kwa nini? Allah anasema fa'asa an takrahu shay'an, kwa sababu yawezekana mkakichukia kitu, kwa maana ikatokea waume wakawachukia wanawake, mume akamchukia mkewe, wayajalu Allahu fihi khairan kathira, lakini ndani yake Allah tabaraka wa taala akawa amejalia kheri nyingi. Waweza ukalichukia jambo, lakini kumbe ndani yake kuna kheri nyingi. Laiti ungeliendelea kusubiri na kuvumilia kutokana na mitihani mbalimbali na mapungufu mbalimbali ambayo yanapatikana, basi kuna kheri nyingi ambazo ungeweza kuzipata ndani yake. Moja miongoni mwa kheri ambazo wanawachuoni wameeleza kwamba ni kitendo cha huyu mwanamke kukupatia watoto, watoto ambao ni tunu, ni neema, ni zawadi.
Yawezekana ukamchukia yeye kama wewe, lakini Allah kupitia kwake akajalia kuweza kupata watoto ambao watakuja kuwa ni watoto waliokuwa bora, pamoja na mengine mengi ambayo wameeleza wanawachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kupitia katika maneno haya ya wanawachuoni tuliyoyatanguliza yanatuonesha ya kwamba ndoa ni jambo lililokuwa bora, ni jambo lililokuwa tukufu, ni jambo la kipekee, ni jambo ambalo kila aliyoko ndani ya hiyo ndoa anapaswa kujivunia, kwa sababu ni jambo ambalo limeridhiwa na Allah tabaraka wa taala, ni jambo ambalo limefuata mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawakuchukuana wao wakaishi kama wanyama, kwa maana pasi ya ruhusa ya kisheria, pasi na idhni kutoka kwa wale waliopewa mamlaka na Allah tabaraka wa taala, bali walipata ruhusa ya kisheria na hatimaye wakaweza kuishi kama mke na mume. Kwa hiyo ndani yake panahitaji ustahamilivu wa hali ya juu, panahitaji subira ya hali ya juu ili kuweza kuyafikia yale mazuri ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajalia na kuyakadiria ndani ya maisha ya ndoa, jambo ambalo wengi katika wanandoa wamelikosa jambo hilo au tumelikosa jambo hilo. Na hii ni kwa sababu ya wengi katika wale wanaoingia katika maisha ya ndoa hawatambui kwamba ndoa ni jambo gani, ndoa ina nafasi gani katika Uislamu, bali wengi huingia kama fashion. Na ndiyo pale utakaposikia kwa baadhi ya wanandoa, kama si wote, na hasa kina mama, hutokea wakazungumza maneno ya namna hiyo pale ambapo ameingia ndani ya maisha ya ndoa, alafu baadaye kikatokea cha kutokea, wakawa ni wenye kuachana, ni wenye kutengana. Utasikia mwanamama anawaambia kina mama wenzie kwamba walillahi alhamdu, mimi nimekwisha toa nuksi niliyokuwa nayo. Yani huyu au jambo hili au maneno ya namna hii yanaashiria kabisa ya kwamba watu hawatambui ndoa ina nafasi gani katika Uislamu, ndoa ina nafasi gani kwa Muislamu. Anahisi ya kwamba kuingia katika maisha ya ndoa ni kuondoa nuksi fulani, kwamba mwanamama akikosa kuolewa ana kanuksi fulani ambako kanaandamana na yeye. Kwa hiyo atapigana na kupambana kwa kila hali kuhakikisha ya kwamba anaingia ndani ya maisha ya ndoa, si kwa sababu ya kutambua thamani ya ndoa, nafasi ya ndoa kwake ni ipi, hapana, bali kwa sababu ya kutaka kutoa nuksi ambayo anahisi ya kwamba inaambatana naye kama hatoingia katika maisha ya ndoa. Na ndiyo maana ndoa nyingi zinakuwa hazidumu, hazina maisha. Lakini lau watu wangelitambua nafasi ya ndoa, thamani ya ndoa, hapana shaka ndoa nyingi zingeliendelea kudumu na hatimaye matengano ya watu yangelikuwa ima ni mmoja kuondoka katika maisha haya ya kidunia, kwa maana kukumbwa na kifo, kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya ni maneno ya wanawachuoni ambayo kiuchache nilipenda niyatangulize kuonesha ya kwamba jambo la ndoa si kuondosha nuksi baina ya mume au mwanamke, bali ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameliasisi ndani ya Quran, lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelifundisha na kulielekeza katika mafundisho yake ya namna mbalimbali. Sasa ikiwa hali ndiyo namna hiyo, kwa nini ndoa nyingi ambazo Waislamu wanandoa wanaingia hazina maisha, kwa maana hazidumu? Ni sababu gani ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuweza kuharibika? Wapendwa kina mama, Ziko asbabi nyingi mno ambazo wamezieleza wanawachuoni wa Kiislamu wakifanya istinbat, kwa maana wakitohoa kutoka ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala sambamba na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tutajaribu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa muda tuliokuwa nao kueleza chache katika zile ambazo atatuwezesha Allah tabaraka wa taala. Wanasema wanawachuoni, hunaka aladidu min alasbab, ziko sababu nyingi sana, walawamilu almukhtalifa, lakini viko vyanzo vingi ambavyo vinatofautiana tofautiana ambavyo hupelekea ndoa kutokudumu, ndoa kutokuwa na maisha. Minha, moja miongoni mwa asbab au sababu ya kwanza kabisa miongoni mwa sababu ambazo hupelekea kukithiri kwa talaka au watu kuachana katika maisha yao ya ndoa ni kutoiweka ndoa pahala sahihi kama alivyoiweka Allah tabaraka wa taala sambamba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sababu ya kwanza, kuto kuiweka ndoa katika pahala sahihi, tena pahala ambapo Allah tabaraka wa taala ameiweka hiyo ndoa sambamba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii tukiwa na maana au wakimaanisha wanawachuoni, ndoa kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala sambamba na maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Kwa hiyo moja miongoni mwa asbabu ambazo zinapelekea kukithiri kwa talaka, watu kuachana, ni kwa sababu wanandoa wengi hawaiweki ndoa pahala sahihi, hawaifanyi ndoa kama ibada kama alivyoifanya Allah tabaraka wa taala sambamba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyetoa maelekezo na maamrisho ya kwamba watu wanapofikia katika umri wa baligh, mwanamume pamoja na mwanamke, na wakajiona ya kwamba tayari wana kila kitu, wana kila sababu ambayo inawaruhusu wao kuingia katika jambo la ndoa, basi wafanye hima, wafanye haraka, wapupie, wachukulie umuhimu kuhakikisha ya kwamba wanaingia ndani ya maisha ya ndoa, kwa maana wasiishi kama wanyama, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Kijana anapofikia katika umri wa baligh, kwa maana tayari amekwisha kuwa mtu mzima, sambamba na binti anapofikisha katika umri wa baligh, kila mmoja anakuwa na hitajio kwa mwenzie. Kijana ana hitajio kwa binti au kwa mwanamke, kama vile ambavyo mwanamke anavyokuwa na hitajio kwa kijana au kwa mwanamume. Sasa mahitajio yao ni lazima yaambatane na misingi na taratibu alizoziweka Allah tabaraka wa taala sambamba na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana waingie ndani ya maisha ya ndoa ambayo ameyaridhia Allah tabaraka wa taala, sio kuokotana. Kijana tayari kajiona amekuwa na binti tayari amejiona amekuwa, akaenda akamuokota binti wa watu akaja akakaa naye nyumbani, au binti akamuokota kijana wa watu wakakaa pamoja, wakawa wanapika na kupakua pasi na taratibu za kisheria. La, kufanya namna hiyo watakuwa wanaingia katika makosa. Sasa wako watu au wako wanandoa ambao wanaingia katika michakato ya ndoa pasi na kutambua nafasi sahihi ya ndoa katika maisha yao. Na ndipo pale kama nilivyosema katika maneno ambayo nilitanguliza hapo mwanzoni, hufikia wakati ima ni mwanamke au mwanaume, baada ya kuishi na kutokea yatakayojitokeza katika maisha yao, na hatimaye wakaachana kwa sababu walikuwa hawajaiweka ndoa katika pahala sahihi alipopaweka Allah tabaraka wa taala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utamsikia kijana au ni mwanadada ya kwamba ninamshukuru Allah tabaraka wa taala, baada ya kuachika anatoa shukurani kwa Allah kwamba nimetoa nuksi, kwa sababu niliingia ndani ya maisha ya ndoa ili kutoa nuksi. Si kwamba alitambua kwamba ndoa ni sehemu ya ibada kwake, kwa hiyo akaingia akiwa anatambua ya kwamba hii ni ibada, kuwa kwangu ndani ya maisha ya ndoa nina thawabu, nina malipo makubwa ninayoyapata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ikiwa nitaishi kwa misingi na taratibu aliyoielekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia nikaishi kwa kuwa na subra na kuvumilia kutokana na yale yote ambayo yatajitokeza katika mapungufu ndani ya maisha yangu ya ndoa. Kwa yule ambaye atalitambua hilo, hapana shaka ataichunga na kuilinda ndoa yake, kwa sababu anatambua ya kwamba ndoa ni sehemu ya ibada kwa upande wake. Kwa hiyo hatokuwa radhi kuiharibu ndoa yake, hatokuwa radhi kuachika kutoka ndani ya ndoa yake eti kwa sababu ya viasbab ambavyo havina misingi, havina mashiko katika dini yetu ya Uislamu. Nasema namna hiyo, nijaribu kutoa mifano. Leo hii kwa sababu ya kutotambua ya kwamba ndoa ni ibada, watu wanaachana kwa sababu za kipuuzi. Ima inawezekana mwanamke akawa ni mwenye kuomba talaka kwa sababu tu mwanamume amekataa kumnunulia simu hizi za kisasa. Amemuona mwanamke mwenzie ana smartphone, ana simu janja, na yeye anatamani, lakini mumewe hali hairuhusu. Kwa kila wakati anamghasi mume wake, na mimi ninahitaji simu janja kama ya mwenzangu, kama ya fulani. Hali ya mume hairuhusu, kwa sababu hajui thamani ya ndoa, hajui kwamba ndoa ni ibada. Inafikia wakati yuko radhi kumwambia mume wake, niache, siwezi kuendelea kuishi na mwanamume wa sampuli yako, mwanamume ambaye huna hata uwezo wa kumnunulia mke wako simu janja, niache. Atang'ang'ana na mpaka talaka inatoka. Sababu ya kipuuzi, kwa sababu kuwa na simu janja au kutokuwa na simu janja hakuna chochote kinachoongezeka katika maisha yako. Tena inawezekana ni hasara juu ya hasara kwa yale yanayopatikana ndani ya hizo simu. Lakini yuko radhi kuharibu ndoa yake kwa sababu ya jambo la namna hii na yale yanayofanana na hayo, na mengine ni madogo zaidi ya hayo. Anashindwa kutambua ya kwamba ndoa ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo nina malipo makubwa kutoka kwa Allah ikiwa nitaendelea kuvumilia na kuishi ndani ya maisha haya kwa muda ambao mume wangu yuko ndani ya mstari, hapetuki mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Hili ni jambo la kwanza Au sababu ya kwanza miongoni mwa asbab ambazo hupelekea ndoa nyingi kuharibika au kukithiri kwa talaka kwa wanandoa, kutoiweka ndoa pahala sahihi alipoiweka Allah tabaraka wa taala sambamba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana kuto kuijalia ndoa kuwa ni sehemu ya ibada. Wengi tunaingia katika maisha ya ndoa kama fashion fulani, kama kuondosha nuks, na ndiyo maana watu hawadumu. Ama sababu ya pili miongoni mwa asbab zinazopelekea kukithiri kwa talaka kwa wanandoa, wanasema wanawachuoni, adamu ikhtiyari ashariki almunasib, ni kuto kuwa na uchaguzi sahihi wa nani ambaye unataka kumfanya kuwa ni mshirika wako katika maisha yako ya ndoa. Au kwa lugha nyingine tunasema adamu tanfidhi alwasaya alshar'iyya fi ikhtiyari alsharik, ni kuto kutekeleza wasia wa kisheria wakati wa kufanya uchaguzi wa nani ambaye unataka awe ni mshirika wako katika maisha ya ndoa, kwa maana azauj wazauja. Hii inaingia kwa pande zote mbili, kwa kijana ambaye anakusudia kuingia katika maisha ya ndoa, lakini pia binti ambaye anakusudia kuingia katika maisha ya ndoa, kutokuwa na uchaguzi sahihi au kuto kutekeleza wasia ambao ametuasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya uchaguzi sahihi wa nani ambaye unataka kumfanya awe kuwa ni mume kwako au awe ni mke kwako katika maisha yenu ya ndoa, tena kwa kufuata misingi na taratibu za kisheria, sio hamasa na matashi ya nafsi, hapana, bali uchaguzi unaoendana na misingi ya kisheria. Ni namna gani amchague mwenza ambaye atakuwa ni mshirika kwake katika maisha yake ya ndoa. Kadhalika akatoa maelekezo kwa mwanamke kupitia mawalii wake, ni kina nani au ni nani ambaye anapaswa kuwa ni mwenza au kuwa ni chaguo lake, ambaye atakuja kuwa mshirika wake katika maisha yake ya ndoa. Haya ameyaelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili limekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, anasema Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa kuzingatia mambo manne au kwa kutazama vitu vinne, kwa kutazama sifa nne. Akiwa nazo sifa hizo, basi kijana ana haki ya kumfanya huyo binti kuwa ni mwenza katika maisha yake ya ndoa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, limaliha, mwanamke huolewa kwa sababu ya mali yake. Kwa maana Allah tabaraka wa taala amemjalia kuwa na mali, kuwa na pesa. Ni moja miongoni mwa vigezo ambavyo kijana amepewa maelekezo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba anaweza akamuoa mwanamke kwa sababu ya sifa ya mali. Lakini pia akasema walihasabiha, na mwanamke huolewa kwa sababu ya nafasi yake.
Cheo chake, nafasi aliyokuwa nayo. Yawezekana akawa ni katika mabinti ambao wametoka katika ukoo unaoheshimika, au ni mwanamke ambao yeye kama yeye ana hadhi fulani katika jamii. Ni moja miongoni mwa sifa ambazo hutazamwa kwa mwanamke ili kuweza kuwa ni mshirika katika maisha ya ndoa. Lakini pia Mtume sallam akasema wa jamaliha, na mwanamke huolewa kwa sababu ya uzuri wake. Kwa maana kijana vile atakavyomtazama binti au mwanamama akavutika naye, akaona ya kwamba huyu mimi itakuwa ni sehemu ya kitulizo cha nafsi yangu, baada ya kuwa naye ndani ya maisha yangu ya ndoa sitokuwa na hali ya kupapatika, kutumbua macho huku na huku, mara nimemuona huyu macho yako juu. Hapana, huyu atakuwa ni sehemu ya utulivu katika maisha yangu, ni sehemu ya sifa au kigezo ambacho kijana anaweza akamuoa mwanamke kwa kigezo hicho au kwa sifa hiyo. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema walidiniha, na mwanamke huolewa kwa sababu ya dini yake. Katika sifa zote tatu zilizotangulia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuongeza maneno. Aliposema mali ikabaki kama ilivyo, aliposema uzuri ikabaki kama ilivyo, aliposema hadhi ikabaki kama ilivyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kutaja dini akaongeza maneno, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhfar bidhati din tarbat yadaka, mchague mwanamke ambaye ana dini, hapana shaka mikono yako itakuwa imeshika udongo ambao una rutba, utakuwa umeshika kitu ambacho kina rutba, kitu ambacho kina thamani, kitu kilichokuwa bora. Hii ni idafa, ni ziada ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameizidisha alipokuwa ametaja kigezo au sifa ya nne miongoni mwa sifa za kumchagua mwanamke wa kumuoa. Wanasema wanawachuoni, fa fil hadith, katika hadithi iliyotangulia, hadithi tuliyoisoma hapo punde, amara an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameamrisha, wa hatha, lakini pia ameimiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an tuqaddama ma akharahu. Ameimiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa vijana, kwa wanamume pindi wanapofanya uchaguzi wa nani ambaye atakuwa ni mshirika wake katika maisha yake ya ndoa, an tuqaddama ma akharahu, atangulize ile sifa ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifanya kuwa ni sifa ya mwisho katika zile sifa nne alizozitaja. Sifa ya mwisho ni sifa ya dini. Mtume anasema mchague mwanamke mwenye dini, mchague mwanamke mwenye dini, utakuwa umepata kitu chenye hadhi, utakuwa mikono yako imeshika udongo wenye rutuba, kwa sababu mwanamama ndiye ambaye anatarajiwa kuja kuwa mlezi katika familia, kuwa mlezi kwa watoto ambao mtatunukiwa na Allah tabaraka wa taala. Kama utamuoa mwanamke kwa sababu ya sifa ya uzuri na akawa hana dini, uzuri wake hautomwezesha kutambua namna gani anaweza akailea familia kwa misingi na taratibu anazozitaka Allah tabaraka wa taala sambamba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika, ikiwa utamuoa mwanamke kwa sababu ya nafasi Ya hadhi na cheo alichokuwa nacho, cheo chake na nafasi aliyokuwa nayo haitoweza kumsaidia kuweza kutambua ni namna gani ailee familia, awalee watoto wako katika misingi na taratibu zinazompendeza na kumridhisha Allah tabaraka wa taala, sambamba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya tunayashuhudilia katika maisha tuliyokuwa nayo, kwa sababu ya kutokuwa na ikhtiyar iliyo sahihi, uchaguzi ulio sahihi, au kutekeleza wasia aliyotuasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanandoa wengi wanaingia ndani ya maisha ya ndoa na hatimaye hawana utulivu ndani ya maisha yao ya ndoa. Ima ni kwa sababu kijana alitazama sifa ya uzuri kutoka kwa binti ambaye anakusudia kumuoa, au aliyemfanya kuwa ni mwenzie katika maisha yake ya ndoa. Hatimaye misukosuko inakuwa ni mingi kwa sababu hana dini, hatambui mipaka ya Allah, haheshimu mipaka ya Allah, hajui namna gani anaweza akailea familia kwa misingi na taratibu anazozitaka Allah kupitia katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaona ndoa nyingi zinaharibika ni kwa sababu ya uchaguzi mbovu unaofanywa na vijana wakati wa kuwachagua wale ambao watakuwa ni washirika kwao katika maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutaka tutazame dini, mwanamke mwenye dini, mwenye kumtambua Allah, mwenye kutambua mipaka ya Allah, mwenye kujiheshimu, mwenye kuchunga mipaka ya Allah, mwenye kutambua thamani na maisha yake ya ndoa. Huyo ndiye ambaye anafaa kuchaguliwa kuwa mke, kuwa mwenza wa kutengeneza naye maisha katika maisha ya ndoa. Na hili halikubaki kwa upande wa vijana peke yao, bali hata wanamama nao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine, hadithi ya Abu Huraira ambayo anaisimulia Abu Huraira, asema anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khitabu ambayo inawaelekea mawali, wasimamizi wa mabinti. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakapokujilieni man tardawna, yule ambaye mnaridhika, khuluquhu, mnaridhika kutokana na tabia yake, wa dinahu, lakini pia mnaridhika kutokana na dini yake, fazawijuhu, basi muozesheni. Kwa maana wanaambiwa mababa wasimamizi kwa mabinti, anapokujilieni kijana, anapokujilieni mwanamume ambaye anahitaji kutengeneza ujamaa, udugu pamoja nanyi kwa kumposa binti yenu, kumuoa binti yenu, basi kuna vigezo vikubwa viwili, kuna sifa kubwa mbili ambazo mnapaswa mzitazame, na zikitimia sifa hizo au vigezo hivyo, basi kijana huyo mpeni mke, mpeni mtoto wenu, mpeni binti yenu. Ikawa ni kijana ambaye anasifikana na tabia zilizokuwa njema ambazo anadhiridhia Allah tabaraka wa taala, lakini pia anasifikana kuwa ni kijana mutadayyin, kijana mwenye dini, mwenye kujipamba na dini yake. Fazawijuhu, muozesheni. Jambo ambalo Leo hii katika maisha tuliyokuwa nayo ni aghlab, ni wachache katika wengi ambao yawezekana wakawa wanatazama haya maelekezo na wasia aliyotuasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si kwa wazazi bali hata kwa mabinti wenyewe. Kwa maana binti hana mpango, ni wachache ambao hutazama kwamba kijana ambaye amenijilia anataka kunioa ana tabia zilizokuwa njema, ni kijana ambaye anasifikana na sifa ya dini, sio muigizaji. Si kwamba ameigiza kwa sababu anataka kuja kukuoa, kwa sababu amekwisha kusudia kwamba ninataka kuja kutengeneza ujamaa ndani ya familia yenu. Kwa hiyo akaanza kuwa ni mwingi wa kuvaa makanzu, vilemba, adhana ikisomwa anakatiza mbele, anapita mbele ya nyumba yenu kukuonesha ya kwamba nami ninakwenda msikitini kusali. Ni wachache katika kina mama, ni wachache katika wazazi, ni wachache kwa mabinti ambao hutazama vigezo vya namna hiyo. Wengi hutazama vigezo ambavyo havina faida, na haya waoaji wengi au wachumbiaji wengi hukutana nayo. Unapokwenda nyumbani kwa familia fulani ambayo ndani yake kuna binti unayekusudia kutaka kumposa umuoe, basi ukifika, miongoni mwa mambo ya mwanzo kabisa kukuuliza, unafanya kazi gani? Kazi yako ni nini? Sawa, umekuja kumchumbia binti yetu, kazi gani unayofanya? Anataka asikie. Akisikia bana, mimi walilahi alhamdu ni mwalimu wa madrasa, ninasomesha kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ninawalea watu katika misingi anayoipenda na kuiridhia Allah tabaraka wa taala, tayari zengwe limeingia. Kwa sababu katika maisha tunayoishi imezoeleka kwamba walimu wa madaris ni watu hoehae, hali zao mbaya. Kwa hiyo naona hapana, mwanangu siwezi kumpeleka kwa huyo. Mwisho wa siku tutakula alla balla mpaka aende kugongea mwisho wa mwezi elfu tatu tatu za wazazi. Leo tukipatwa na shida ya haraka haraka hakuna msaada. Kwa hiyo huwezi kupata mke kwa sampuli ya namna hiyo. Anataka kusikia kwa bana, mimi walilahi alhamdu ni manager katika benki fulani, mimi bana ni muhasib katika kampuni fulani au benki fulani, mimi bana ni injinia katika jambo fulani au kampuni fulani, mimi bana walilahi alhamdu ni mfanyabiashara mkubwa, ninamiliki duka Kariakoo au maduka Kariakoo na sio moja. Mimi bana walilahi alhamdu nina nyumba ndani ya mji wa Dar es Salaam takriban nyumba 3, 4, 5. Hapo wazazi au wasimamizi watasema kweli huyu anastahiki kumchukua binti yetu. Ndivyo vigezo tulivyokuwa navyo. Kazi gani unafanya? Unamiliki nini nyumbani kwako? Na wengine hufikia wakati hata zile mahari ambazo muda mwingine hutajwa, lengo na makusudio ni kutaka kujua tu kwamba pawa yako ya kihali ikoje. Umekwenda kuposa, anakwambia bwana, mahari ya mtoto wetu. Sio kwamba ndio binti anataja, hapana, mwenye haki yake. Yawezekana yeye kwa sababu ya upendo aliokuwa nao na huyo kijana akasema mimi nahitaji shilingi 50,000, nahitaji laki, nahitaji 300,000. Yawezekana kwa sababu ndio maisha ambayo anakwenda kuishi na ameyaridhia yeye. Lakini utasikia walezi na wasimamizi kwamba mahari ya binti yetu ni aseti za ndani. Sio lengo kwamba mpe binti kile ambacho ni haki yake kupewa. Muda mwingine ni kipimo cha kutaka kujua hali yako ikoje. Tunahitaji aseti za ndani, kwa maana tunahitaji kitanda na godoro lake. Tena kitanda kwa maana ya kitanda, Sio lete futi 2 hapa au futi 3. Utahitaji 6 kwa 6 au 5 kwa 6, umeishiwa sana. Na sio vile ambavyo uliwahi kutumia, vipya kanunue. Lakini pia masofa yawepo, kabati ya nguo, kabati ya vyombo, dressing na yale yanayofanana na hayo. Nini anapima? Pesa ipo, mali ipo, sio dini wala sio tabia. Tena inawezekana huyo kijana akawa ni mtu ambaye hana ibada, lakini akiweza kuyamudu hayo anakabidhiwa binti. Yawezekana tabia zake ni chafu, ni mlevi, ana tabia mbaya mtaani zinajulikana, lakini kwa sababu pesa zipo anapewa binti. Kwa hiyo moja miongoni mwa asbabu ambazo zimepelekea kukithiri kwa talaka ni watu kutokuwa na uchaguzi sahihi au kutokutekeleza wasia aliyotuasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kufanya uchaguzi wa nani ambaye atakuwa mwenzi wako katika maisha yako ya ndoa. Kwa kijana wa kiume hatazami jambo la dini aliloliashiria na kuliongezea maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali yeye anachotazama ni macho yake yanafurahi vipi, moyo wake unaburudika vipi, hicho tu. Hatusemi kwamba watu waende kuwaoa wale ambao mwisho wa siku hata akirudi nyumbani hataki kumtazama. Hatusemi namna hiyo, hatusemi namna hiyo, lakini ni lazima sambamba na hizo ausafu ambazo zinafurahisha macho yako, zinafurahisha moyo wako, tazama sifa ile aliyoiongeza maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mchague mwanamke ambaye ana dini. Kadhalika hata kwa upande wa binti, sambamba na uhandsome ambao unautamani kwa huyo kijana, sambamba na mali alizokuwa nazo, lakini tazama sifa aliyoieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mchague kijana ambaye ana tabia zilizokuwa njema, kijana ambaye anasifikana na sifa ya dini. Hapana shaka ndoa yako itakuwa ni yenye kusalimika. Lakini kinyume na hivyo ni kujiingiza katika maisha ya ndoa ambayo baada ya miezi michache utaachika ndani ya maisha hayo ya ndoa. Nitamalizia sababu moja miongoni mwa asbab ambazo pia hupelekea kukithiri kwa talaka kwa wanandoa. Moja miongoni mwa asbab au sababu ya tatu miongoni mwa sababu ni taqsiru almar'ati fi huquqi zawjiha ash-shar'iyya wa shu'uni baitiha bisababi kasliha au wadhifatiha allati ta'malu fiha mimma tantiju anhu dawamu at-tashahuni wal-khisami wa rubbama awsala dhalika ila talaqatiha. Sababu ya tatu miongoni mwa asbab ambayo ndio itakuwa sababu ya mwisho kutokana na hali ya wakati ni kuto kutekeleza kiukamilifu kwa mwanamke haki za mume wake, tena zile haki za kisheria, lakini pia kuto kutekeleza majukumu yanayompaswa ndani ya maisha yake ya ndoa, ima kwa sababu ya uvivu aliyokuwa nao huyo mwanamke au kwa sababu ya kazi, kwa maana ya wadhifa, amali fulani ambayo anaifanya, jambo ambalo hupelekea kuzusha migogoro na magomvi ya namna mbalimbali, magomvi ambayo mwisho wa siku huwapeleka na hatimaye kufikia hatua ya kutoa talaka au mwanamke kuweza kuachika.
Kuto kutekeleza majukumu, kutekeleza haki za mume. Na hili limeenea katika maisha ya wanandoa hivi sasa. Binti aliolewa, walillahi alhamd, akiwa yeye na mume wake walipendana, wakakubaliana ya kwamba watasaidizana. Binti atafanya yale ambayo ni ya wajibu kwake, kama vile ambavyo kijana atafanya yale ambayo ni ya wajibu kwake ndani ya maisha yao ya ndoa. Lakini baada ya kuzoeana, kwa maana kuishi kwa miezi kadhaa, hufikia wakati mke anajisahau, anaishi maisha ya kiurafiki, hajui wajibu wake ni upi kwa upande wa mume wake. Na hasa pale itakapokuja kujitokeza ikafikia wakati wakaona hapana, tunahitaji kuwa na msaidizi nyumbani, tupate binti kidogo ambaye atakuwa anatufulia, anaosha vyombo, anatusaidia katika kazi za hapa na pale. Ndio jambo linakwenda kuharibika zaidi. Mwanamama anapoteza sifa ya kutekeleza haki zile za wajibu ambazo yeye kama mke anapaswa kuzitekeleza. Haya tunayaona katika maisha ya ndoa. Kufikia wakati hata chakula ambacho ni cha mume anapika binti wa kazi. Mama amenyosha miguu, anapaka hina, na mwingine anapaka rangi, anajipodoa. Yeye ndio kazi yake, ndio jukumu lake, kwamba yeye jukumu langu mimi ni kujipodoa kwa ajili ya mume basi. Binti ndio aingie jikoni apike chakula cha mume, afue nguo za mume. Yaani jasho lile ambalo mke ndio ambalo alipaswa kujua, jasho la mume wangu liko vipi, binti wa kazi ndiye ambaye analitambua. Si hivyo tu, hufikia pabaya zaidi, hata kufikia wakati kwenda kutandika kitanda ambacho analala mume. Anaambiwa binti wa kazi, nenda katandike kitanda cha shemeji yako au cha kaka yako, cha baba yako, kwa jinsi watakavyokuwa wanaitana hapo nyumbani. Yeye mke kazi yake ni kupaka hina. Ni kuto kutambua majukumu na haki zile za wajibu kama wewe mke ambazo unapaswa kuzifanya kwa mume wako. Na mbaya zaidi ikitokea labda ana wadhifa, ana kazi fulani ambayo huyu mwanamama anaifanya, ndio mambo yanazidi kuharibika. Kama ana kaduka au ana kagenge au ni mchoma chapati au ni mfanyakazi pahala fulani, ndio hasara juu ya hasara. Na yeye amekuwa mume ndani ya familia. Ataamka asubuhi, hajui hata kumwandalia mume maji ya kukoga kwa sababu anawahi kazini. Binti wa kazi ndiye atafanya jambo hilo. Hajui kuandaa mavazi ya mume, akayapiga pasi, akayanyosha vizuri, hana mpango huo. Binti wa kazi ndiye atakayeyafanya hayo. Hili ni moja miongoni mwa asbab, na hasa katika zama tulizokuwa nazo, ambalo linapelekea ndoa nyingi kuharibika, wanamama wengi kupewa talaka kwa sababu ya jambo la namna hii. Linafikia wakati kijana anaona sasa kuna faida gani ya mimi kujihesabu kwamba nimeoa wakati anayenihudumia ni binti wa kazi. Yeye ndio aniwekee maji ya kuoga, anitengee chakula. Tena muda mwingine wakati mume anakula, binti wa kazi ndiye anayesubiria hapo. Mama ametoka kazini, amechoka, ameshaingia kitandani kwenda kulala. Binti wa kazi ndio ambaye anakaa pale kwa sababu anataraji kuja kutoa vyombo baada ya baba kumaliza kula. Kwa hiyo yeye ndio anakaa pale, baba anakula huku anatazamana na binti wa kazi. Sio mke tena. Sio kama ilivyokuwa zamani, kama historia tunazozipata kutoka kwa wazee wetu, wazazi wetu, kwamba kipindi hicho mume na mke, yawezekana muda mwingine hata mke akawa hali Pale anapoona mume wake amechelewa, yani hawezi kula mpaka mume awe ni mwenye kuhudhuria wapate kula pamoja. Sio katika zama za sasa. Kama wewe unarudi saa 3 utakula peke yako, utakuta mke tayari kashalala, na atakaye kutengea ni binti wa kazi, atakutengea. Kama unakula samaki na miba miba, yawezekana na yeye ndo atakuja kukuchambulia. Sio tena mwanamama kama ilivyokuwa hapo zamani kwamba mama zetu walikuwa wakiwachambulia miba mababa zetu wakati wanapokula. Sio hivyo tena. Mama yuko ndani amelala, au kama ana kativi kake ndani, basi ameingia ndani anatazama michezo na tamthilia mbalimbali zinazoendelea. Wewe kaa na binti wa kazi ndiye ambaye atakufanyia mambo yote. Kuto kutekeleza haki au mambo ya wajibu ndani ya maisha ya ndoa, ima kwa sababu ya uvivu waliokuwa nao baadhi ya kina mama, au majukumu ambayo wanahisi ya kwamba kupitia majukumu hayo haya mimi kwangu si wajibu kuyatekeleza, na mengine makubwa zaidi ya hapo. Kama itaonekana kwamba ana kazi fulani ambayo anaifanya, basi yawezekana mume akarudi akayahitaji ya kuyahitaji asiyapate pia. Nini, nimechoka, nilikwenda kazini nimechoka, kwa hiyo hakuna kitu hapa. Hajui kwamba ni sehemu ya haki ambayo anapaswa kuitekeleza, ni sehemu ya wajibu ambayo anapaswa kuitekeleza. Kweli hawezi kuwa kwamba anatumika kila wakati kama punda, kama ng'ombe, hapana. Lakini lazima atambue, hata kama imefikia wakati amechoka, atumie maneno ambayo ni mazuri, sio kusema nimechoka bana, wewe hujui kwamba nilikwenda kazini. Hapana. Hili ni moja pia miongoni mwa asbab ambazo katika zama tulizokuwa nazo kupelekea kukithiri kwa talaka au wanandoa kuachana. Wapendwa kina mama, yako mengi kama nilivyosema hapo punde, au ziko sababu nyingi ambazo wameeleza wanawachuoni ambazo hupelekea ndoa nyingi kuharibika, lakini kutokana na hali ya wakati hatutoweza kuyatazama hayo mengine, tutosheke na haya machache ambayo tumeweza kuyasikia, na kubwa zaidi, kila mmoja ajaribu kutazama na kujichunguza katika hayo machache ambayo tumeyaeleza. Yeye ndoa ameifanya kama nini kwake? Ni fashion au ni sehemu ya ibada? Kama atakuwa anaifanya kama fashion au kuondoa nuksi fulani, badilika. Fanya ndoa kuwa ni sehemu ya ibada kwako ili upate kuilinda ndoa yako. Lakini pia kwa wale ambao hawajaingia katika maisha ya ndoa, hakikisha unafanya uchaguzi sahihi kwa kutekeleza wasia aliyotuasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni nani ambaye unamfanya mshirika kwako katika maisha yako ya ndoa, ili ndoa yako iweze kudumu, isije ikawa umeingia siku mbili tatu ukaondoka. Ni aibu kwa mwanamama wa Kiislamu. Yawezekana ana umri wa miaka 23, 25, lakini tayari kashapita katika ndoa 3 au 4, au kijana wa Kiislamu. Ni aibu kubwa kwa umri mdogo uliokuwa nao, alafu ukasema tayari mimi nimekushapita katika ndoa 3 au 4, una miaka 23 au miaka 25. Ni aibu. Ni aibu kwako, ni aibu katika jamii, lakini pia ni aibu katika Uislamu wako. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Ni kijana wa namna gani? Huna utulivu katika maisha yako ya ndoa. Ni aibu kubwa. Kwa hiyo jitazame, ndoa umeifanya kama nini? Je, kuna uchaguzi sahihi ambao umeufanya? Na kama ilitokea kwamba wewe uko ndani ya maisha ya ndoa lakini ulikosea katika uchaguzi, muombe Allah tabaraka wa taala ainyooshe na kuirekebisha ndoa yako, amuongoze na kumnyosha mumeo ili akae ndani ya mstari, upate kupata ile ladha na raha ya maisha ya ndoa kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia kila mmoja achunguze anatekeleza haki na wajibu ndani ya maisha yake ya ndoa, au ndio anaona ya kwamba hapana, mimi tayari nimekwisha olewa, kila mmoja ana la kwake, kama yeye anakwenda kazini na mimi nakwenda kazini, tukirudi kila mmoja atajua anakula wapi, anaandaliwa na nani. Badili maisha yako ili kuepusha masala haya ya talaka kila wakati. Subhanaka Allahumma wa bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.